Ulifikiria kuwasaidia wasanii wa kike labda kuanzisha record label hapo baadaye, japo umekuwa hautaki kuwasaidia wanawake? Na swali la pili, kuna comments, I don't know ni tweet sijui ni comment ulijibu, mtu alikuuliza kuwa unaweza kufanya kazi na Alikiba, ukasema hapana, siwezi kufanya naye. Why ulijibu vile?
Okay, unaposema sitaki kusaidia wanawake, unakuwa unakosea. Alafu kanusha hiyo kauli yako.
Okay,
Kwa sababu haya.
kusaidia kama una plan.
Kuanzisha record label sitoanzisha. Nilishasema hivyo na sio kwamba nitabadilisha kauli yangu. Kwa sababu sio kila mtu, sio kila msanii ni lazima awe na record label. Mtu anaweza akasaidiwa kwa namna nyingine yoyote ile. Sio lazima kumsimamia msanii. Na sio kila mtu anaweza akafanya kitu kile kile ambacho mtu mwingine anafanya. Na sio kila msanii duniani ana record label. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wa wao ambao hawana record label wala hawatakuwa na record label. Na kuhusiana na kusema sina mpango wa kufanya wimbo na Alikiba ni kwa sababu hatujapanga. Lakini sio kwa sababu kuna sababu yoyote mbaya wala ya ugomvi, ni mtu ambaye hatujawahi kugombana naye. Lakini hatujapanga kufanya wimbo. I'm sure hata yeye pengine bado hajapanga kwa sababu hatujazungumza kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo nilijibu kile kilichoulizwa kwamba una mpango wa kufanya, nikasema sina kwa sababu sikuwa nao huo mpango.
Hapo hapo inasemekana baada ya kutoka Rockstar ndo ukaribu wako na Alikiba ukapungua.
Hata zamani hatukuwahi kuwa karibu hivyo. Unajua sio kila msanii ambaye nafanya naye wimbo niko naye karibu sana. Unakuta marafiki zetu ni tofauti, hobbies pia zinatofautiana. Hata wasanii wengine wengi ambao nimefanya nao hivi karibuni siko karibu nao. Unakuta wimbo tu umeisha, tukikutana tunaheshimiana, salamu vizuri, lakini hatuna beef. Wasanii ambao niko nao close na tumefanya nao nyimbo ni wale marafiki zangu wa zamani ambao nimeanza nao, watu kama kina Professor, kina AY, ndio watu ambao unaweza kusema nakaa nao na kunywa nao kwa sababu story zetu zinaendana, umri pia sio tofauti sana. Kwa hiyo hata wengine wadogo wana marafiki zao. Kwa hiyo sio lazima kila mtu ambaye umefanya naye wimbo lazima awe rafiki yako, na sio kwa ubaya, kwa sababu huwezi kuwa na marafiki wote duniani, haiwezekani.
Miongoni mwa story ambazo zipo kitaani, watu wengi wanatamani kuona collab yako wewe pamoja na Diamond.
Itakuwa ni vizuri. Itakuwa ni vizuri sana kama watu wanatamani.
Kwa vipi, ushajaribu labda kufanya mahusiano yote na Diamond kuhusu collaboration yoyote?
Kusema kweli hatujawahi kuzungumza kuhusu collaboration, lakini tumezungumza tu kuhusu mambo mengine ya kawaida. Sana sana kwenye event ya Zuchu, lakini hatujazungumza mimi naye kuhusiana na collab.
Hapo hapo kwenye usiku wa Zuchu. Ile issue nzima ya kuperform nyimbo yako Zuchu pale, manake ni jambo ambalo lililopangwa ama wewe mwenyewe ilikuwa kama ni surprise tu kwako?
Huwezi kusurprise kitu afu mkafanya pamoja kama vile. Kwa hiyo show zote wasanii huwa wanapanga namna ya kufanya show zao.
Jaydee anatumia shilingi ngapi kwenye urembo wake, nywele, nguo?
Unajua wasanii huwa tuna advantage moja. Mtu anaweza kaona umevaa vitu vya gharama akafikiri labda umetumia pesa nyingi sana. Lakini mara nyingi ni kwamba wasanii huwa ni watu ambao tunapewa vitu vingi sana bure. Kwa sababu mtu anaweza akakupa nywele ili umtangaze, akakupa nguo ili umtangaze. Unaweza kukuta hapa kuanzia juu mpaka chini naanza kutaja maduka tu. Kila kitu nimevaa bure. Kwa hiyo si lazima kila kitu niwe nimelipia. Na hicho ndio watu ambacho mara nyingi pia wanakuwa wanadanganywa. Kwa sababu wasanii sisi bwana huwa tunapewa vitu vya bure. Hata ukiniona nimefika sehemu niko zangu hoteli 5 star huko nakula, nimeitwa na post mwenzako niko kazini.
Kwa asilimia kubwa tukimwona Jide tujue ni ofa na collab.
Yeah. Ofa tu.
Kweli? Sawa, kuna swali hapa kutoka kwa shabiki yako kwa sababu AyoTV tuko live. Kuna shabiki yako anaitwa Daudi Person ameuliza hivi wimbo uliotoa hivi majuzi wa dudu dudu unamaanisha nini?
Okay, wimbo unaitwa Good Vibes. Good Vibes ni kitu cha kujisikia vizuri tu. Kwa hiyo ni